Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Amma ba'd. Hii ni darasa mpya ambayo ni darasa ya Sunanu An-Nasai, na darasa hii tutasoma tu sisi kitu kidogo katika marwati wa hadithi na kitu kidogo katika matni ya hadithi kwa dakika zisizo zidi dakika 10, kwa dakika zisizozidi dakika 10, kwa lengo la kuelewa matni tu na wale marwat ambao wapo katika ile sanadi bil ikhtisari, kwa ufupi sana. Kitabu ni Sunan An-Nasai kama ambavyo unakiona, wa huwa al-Mujtaba, kitab cha Abu Abdurrahman Ahmad ambaye ni mwanazuoni maarufu Ahmad ibn Shuaib An-Nasai. Kazaliwa mwaka 215 na kafariki mwaka 303 Hijiria. Kwa hiyo hichi ndicho kitabu ambacho sisi insha Allah tutaanza nacho katika darasa yetu hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza na albasmala kama ni maarufu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala الشيخ الإمام العالم الرباني. الرباني hapo ukitazama kuna namba ambayo inarudi chini ya kitabu. Ar-Rabbani ni nani? Alladhi yurabbi an-nas, yule ambaye anawalea watu bisighari ilmi, kwa elimu ndogo, kabla kibari, kabla ya elimu kubwa. Bil ikhtisari, kama tulivyosema sisi tutasoma kwa ikhtisara. Kwa hiyo ndio Ar-Rabbani. Ar-Ruhlatu, hapa kuna namba inarudi ambayo Ar-Ruhlatu maana yake al-alimu al-kabir, ni mwanazuoni mkubwa, alladhi ambaye tarhalu ilayhi talabatul ilm, wale wanafunzi wanaotafuta ilmu wanahama kutoka katika miji wanaelekea aliko yeye, min aqtari al-ard, katika pande zote za ardhi, li akhdhi al-ulum min, kwa ajili ya kuchukua ilmu kutoka kwake. Sio kwamba kila kwenye namba tutapasoma, lakini hapa tunapasoma kwa sababu hatuwezi kuwa sisi ni wafasaha zaidi kuliko hawa ambao wameweka hizi taaliqat katika vipengele hivi ambavyo hata tukivielezea huenda mtu hawezi kuelewa vizuri zaidi. Alhafidhu alhujjatu, haya ni maneno ambayo hutumika na mtu ile awe ni hafidh, ni yule aliyozunguruka kitu kingi katika hadithi. Alhujja ni maarufu. Imam An-Nasai ni katika maulama wa jarh na ta'dil. Kwa hiyo kauli yake, kitabu chake, fatwa zake na mambo mbalimbali yana nafasi mbele ya ahlul ilmi. As-Samadani Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shuaib ibn Ali ibn Bahri An-Nasai. Tunaanza na kitabu At-Taharati, babu ta'wili qawlihi azza wa jalla idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi, Suratul Maida aya ya 6. Imam An-Nasai kaika mlango anataka kuzungumzia tafsiri, uchambuzi wa kauli yake Allah tabaraka wa taala katika kauli yake subhanahu wa ta'ala inayosema idha qumtum ila salati, pale mnapotaka nyinyi kusali, faghsilu wujuhakum, kosheni nyuso zenu, wa aidiyakum, na mikono yenu, ila almarafiqi, mpaka katika vifundo. Hii ni Suratu Al-Maida aya ya 6. Qala Imam An-Nasai, Imam An-Nasai asema akhbarana Qutaybah ibn Sa'id, Ametusimulia sisi Qutaiba. Qutaiba yeye Ibn Sa'id ni katika watu wa tabaka namba 10. Tabaka namba 10 ni tabaka ya mwanzo ya wanafunzi wa tabi'in, kina Ali ibn Madini, Abu Bakar ibn Abi Shayba, Al-Humaidi, ndio tabaka yao. Kwa hiyo Qutaiba ibn Sa'id yeye alikuja baada ya atba'u tabi'in. Kazaliwa mwaka 148, inasemekana 150, na kafariki mwaka 240. Kunia yake anaitwa Abu Raja, ni thiqa. Na Qutaiba asema qala hadathna Sufyan. Qutaiba asema ametuhadithia sisi Sufyan, ambaye huyu ni Sufyan ibn Uyayna, kunia yake ni Abu Muhammad, tabaka namba 8. Namba 8 ni tabaka ya kati na kati ya atba'u at-tabi'in. Kazaliwa mwaka 107 Hijiria, kafariki mwaka 198 Hijiria. Yeye vile vile ni thiqa. Ani Zuhri, ambaye Az-Zuhri huyu jina lake anaitwa Muhammad ibn Muslim, ni Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab Az-Zuhri, kunia yake ni Abu Bakar, tabaka yake namba 4 ni matabiina wadogo. Tabaka namba 4 ni matabiina wadogo. Kazaliwa mwaka 50 Hijiria, semekana 51 au 58, na akafariki mwaka 125 au mwaka 124 Hijiria. Yeye vile vile ni thiqa. Na Az-Zuhri apokea an Abi Salamata, kutoka kwa Abu Salama, ambaye Abu Salama kunia yake anaitwa Abu Salama. Baadhi yao wanasema kunia yake ndio hilo hilo jina lake. Taban ni mtoto wa Abdurrahman ibn Auf, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu anaitwa Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf. Tabaka namba 3. Namba 3 ni matabiina wakati na kati, waliokuwa sio wakubwa wala sio wadogo. Kazaliwa takriban mwaka 20 na kitu hivi Hijiria, kafariki baadhi ya wanasema mwaka 93 Hijiria, wengine 94, wengine 104, na kuna kauli mbalimbali za ahlul ilmi. Yeye vile vile ni thiqa. Yeye anapokea kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, ambaye kauli yenye nguvu jina lake anaitwa Abdurrahman ibn Sakhar, kunia yake ni Abu Huraira, tabaka namba 1. Mwaka ambao kazaliwa haufahamiki, lakini aliyofariki ni mwaka 57 Hijiria, na inasemekana 58, inasemekana 59 Hijiria. Yeye ni sahaba. Hadithi aliyoisimulia anna Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha stayqadha ahadukum, atakapoamka mmoja wenu, pindi atakapoamka mmoja wenu, min naumihi, kutoka katika usingizi wake, fala yaghmis yadahu, asizamishe mkono wake, fi wudu'ihi, katika maji yake ya udhu, hata yaghsilaha thalathan, mpaka huo mkono akoshe mara tatu. Fa inna ahadakum, kwa sababu mmoja wenu, la yadri, hajui, aina batat yaduhu, mkono wake umelala wapi. Kwa hiyo katika hii hadithi kuna mafunzo kuwa ukitoka kutoka usingizini, usiingize mkono wako katika maji mpaka ukoshe, kwa sababu hujui yule mkono ulishika najisi au haujashika. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba ukiamka tu basi chunga maji ambayo unataka kujitaharishia. Na Imam An-Nasai kuanza hii hadithi ni kuwa jambo la kwanza mtu analoanza nalo katika ahkamu za kisheria, aanze kujifunza akiamka tu nini anatakiwa yeye kukifanya. Hadithi ameisimulia Imam Ahmad, vile vile Imam Al-Bukhari na Imam Muslim. Wallahu tabaraka wa taala alam. Kwa hiyo tutakuja kuendelea katika mlango wa pili, babu siwaki idha qama min al-layli. Wallahu tabaraka wa taala nasaluhu an yahdina wa iyyakum fima yuhibbuhu wa yardahu. Barakallahu fikum wa jazakum.